Baada ya kongamano kuisha, nilikuwa napita mitaani napata ushuhuda kwa hawa mabwana. Huyu anafanya kazi TANESCO, lakini by then alikuwa mlevi, anayelala kwenye klabu, anampiga mke wake. Huyu mama mateso alikuwa nayo alikuwa hakuwa hivi, alikuwa anashughulikiwa na huyu bwana kwa sababu ya ulevi. Sasa alikuwa analeta picha kwenye maombezi. Akileta picha kwenye maombezi, huyu akamgundua, akaanza kumwambia usipeleke picha zangu mimi huko. Kwenda kunaombea Robert vitu gani? Maombezi sitaki maombezi. Kwa pombe zake anakuja anampiga huyu. Ugomvi anauamua kaka yake huyu. Anasema mwache mwanamke anakupeleka picha kwenye maombezi ni kwa niaba ya familia. Uokoke. Mimi sitaki mtu aniachishe pombe. Asiniombee niache pombe. Akawa na vurugu kubwa sana. Yule kakake sasa amenikuta mitaani kuna mtu mwingine akasema, Bishop, Bishop, simama kwanza nikupe ushuhuda. Mungu wenu, Mungu wako anafanya kazi sana. Amen. Anasema kumfanya mdogo wangu kuacha, nimeamini kabisa. Yaani picha tu umeipeleka mke wake kanisani. Hakuna mtu kwenye familia alikuwa nadhani bwana ataacha pombe. Hakuwepo kabisa. Lakini nimeamini kwa maombi tu, picha tu, mdogo wangu kaacha pombe. Sasa ni mwaka wangapi leo anywi tena? Hata ukimpelekea pombe tumemjaribu we wapi? Na wakati alikuwa cha pombe wa kutosha. Kwa kweli Bishop, nimekusimamisha kukupa ushuhuda. Mimi sijaokoka, nitakuja. Lakini nikupe ushuhuda tu wa ndugu yangu alivyookoka. Sasa hizi ndoa yao ina amani. Amen. Ndoa yao ina nini? Anayeshuhudia ni watu wawili wamenishuhudia. Wanasema hilo tu kwa sababu huyu alikuwa chapo, wanamjua mitaani mwao. Kwa picha tu huyu. Na waambieni leteni nguo mwaka mpya. Leteni picha mwaka mpya. Leteni viatu vya waume zenu mwaka mpya. Leteni socks za watoto wenu mwaka mpya. Lete unachoweza mume wako, hata kama ni mkorofi kiasi gani. Yuko Mungu mbinguni anapasua mawe. Yuko Yesu anaweza kupasua mawe. Yuko Yesu anaweza kupasua miamba. Amen. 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 Siku ya mwaka mpya leteni wagonjwa. Kama una ndugu yako ni mgonjwa, mlete hapa. Kama ameshindwa kuja, lete nguo yake. Kama usikose ibada ya mwaka mpya, hata kukiweko na mvua hapo Dar es Salaam. Pambana na mvua, sio siku ya kukosa. Ni siku ambayo tunaanza mwaka. Ni siku maalum ambayo Mungu anaachilia baraka. Siku maalum ambayo Mungu anaachilia baraka. Usikae chini kwa sababu ya mvua. Kama jua linawaka, hakikisha unakuweko hapa. Kama unanisikia ni mchungaji Kibiti, weka television, hakikisha watu wako wanakuweko hapo. Mungu anaenda kuachilia baraka Kanaani mzima katika jina la Yesu. Yesu. Amen.
Uko jirani na hapa, hakikisha mwaka mpya unakuweko hapa. Na Yesu atakupa kitu kingine cha ajabu. Sisi tunamtumikia Mungu aliye hai, Mungu anayejibu bila maji wala mafuta, ni kwa jina la Yesu tu. Imethibitika wazi kwamba Mungu wa Kanaani anajibu kwa upesi kabisa kabisa. Kila aliyetazama kwenye television yake amepona, ametazama kwenye YouTube amepona. Ni vitu viko dhahiri shairi. Tuambie watu wanaohangaika na maji na mafuta, enzi za watu hawa zimekwisha. Enzi za makuhani zimekwisha. Enzi za makorokoro mengine kwisha. Piga kelele mara tatu, kwisha, kwisha, kwisha ne. Amen. Sema hivi, kwisha, kwisha, kwisha ne. Mungu anaenda kuibadilisha Tanzania. Mungu anaenda kuibadilisha dunia. Mungu anaenda kuibadilisha Kenya. Mungu anaenda kuibadilisha Uganda. Mungu anaenda kuibadilisha Burundi. Mungu anaibadilisha Congo. Mungu anaibadilisha Amerika. Mungu anaibadilisha Europe. Mungu anaibadilisha Australia. Amen. Mungu anaibadilisha Musoma. Mungu anaibadilisha Mwanza. Mungu anaibadilisha Kagera. Mungu anaibadilisha Moshi. Mungu anaibadilisha Arusha. Yesu anaibadilisha Dar es Salaam. Amen. Amen. Ah. Amen. Tuketi. Tuketi. Sasa hawa ushuhuda na upata kwa picha, anashuhudia yule jirani yake, huyo kakake huyo na mwenzake, anasema walileta picha tu, na huyu alikuwa anampiga huyu kwa sababu anapeleka picha kanisani. Lakini na ushuhuda mtu mmoja pia kwenye kongamano hili, mume wake alimfukuza kwa sababu ya kuja Kanaani, mkoa mmoja wapo hapa. Akamfukuza, akamwambia amua, unaendelea kanisani, nikufungashie vya kwako uondoke, ama nikuchape alafu nikufukuze kwenu, nikurudishe kwenu, au ukae hapa nikuchape usiende kanisani. Kwa hiyo amua. Sasa nimekuzuia Kanaani usiende, lakini ufanye nini? Usikie. Akamwambia, baba, naomba mimi unirudishe, unifukuze tu niondoke nyumbani. Mama naye alikuwa ameiva kwenye neno. Basi akamfungashia, akampeleka kwao. Akaenda kwao, akasema usirudi hapa mpaka utakapoacha hilo kanisa. Akawapigia wakwe zake, akasema huyu nisimuone hapa mpaka amefanya nini? Wakamwambia haya. Baadaye wakamuuliza, sasa unaona kwa hilo kanisa, kwani lipo kanisa moja tu? Kwani usiende kwingine mpaka ndoa yako inaharibika kwa ajili ya kanisa hilo? Acha kanisa, linakusaidia nini? Linakupa faida gani? Angalia ndoa inakushinda. Akasema mama, nataka kumtumikia Yesu. Na huyu mwanaume amekuwa kichomi kwangu. Kwa hiyo ni bora nikae hapa na uhuru wa kuendelea sasa kutazama TV, naenda kanisani, ninao uhuru kuliko kwenda kwa yule nakuwa mtumwa. Nafanya kila kitu isipokuwa imani tu ndio ananifukuza. Basi akawashinda kwa maneno mengi. Akasema sasa kwa kuwa nimepata uhuru, mume wangu alikuwa ananizuia, sasa na kongamano ninaenda. Na akaja kongamano la juzi limepita. Yuko huru sasa na habari ya mume. Wamekaa siku ya kwanza maombezi, ya pili, ya tatu.
Mume yule yule aliyemfukuza akampigia simu akiwa hapa. Akamwambia, naomba uje tuyamalize kuanzia sasa na kuruhusu. Uko wapi? Akasema mimi nipo kwenye kongamano. Nimepata kuja kongamano, nipo kwenye kongamano. Akasema basi kuanzia leo naomba uje, sitakukataza kwenda Kanaani tena. Niombee na mimi. Jamani, piga makofi mbele za Yesu. Amen. Mshike jirani yako muulize, je, hilo ni jambo dogo? Yesu wa hapa anajibu. Bila maji, no oil, sema no water, no water. Amina. No oil. Amina. Haleluya. Haleluya. Yesu anajibu bure. Niambie mwanangu, ndoa yako sasa hivi na amani?
Kwa kweli baba, namshukuru Mungu, nina amani ya kutosha. Sina cha kuelezea.
Ongeza mic, sogea.
Ni mengi Bwana amenifanyia tangu mume wangu ameokoka. Tulikuwa hatuna nyumba, sasa tuna nyumba, watoto wanasoma, tunakula, tunalala, tunaamka. Naona na mwili wangu umeanza kurudi na muinua Kristo.
Amen. Hapo zamani je?
Nilikuwa watabu sana. Hapa kanisani nilikuwa nakuja kwa shida, mara ananizuia. Siku moja nakumbuka tulikuwa tunatoka kanisa la nyumbani na dada Edita, tulimkuta amelewa, gilasi ya pombe ilidondoka mbele yangu. Akasema bora nikupasue. Nikasema bora unipasue, lakini kanisani naenda. Lakini namshangaa Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu. Ndugu zangu, mwanamke ambaye umeolewa, mume wako anakunywa pombe, ni mlevi, hajafikia mume wangu. Alikuwa anajiita cha pombe, alikuwa halali bila kwenda kilabu. Mume wangu alilewa sana, lakini Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu. Vumilia mwanamke, muite Yesu atakushindia.
Yesu.
Mfalme ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa wafalme.
Amen. Asante. Asante. Yule
Mwanamke mwenzangu, usiogope kupigwa kwa ajili ya Yesu. Kama ni kupigwa, mimi nilipigwa. Ziara nilienda kwa kujificha, lakini kwenye ziara nilitoka kwa ushindi. Hadi ukiona nimesimama mahali hapa ni neema ya Bwana. Ukivumilia, Bwana anakupa kile kilichopo ndani yako.
Amen. Ulikuwa unaleta picha.
Nilikuwa naleta picha na nguo zake kila itwapo leo, lakini alipokuwa anagundua ananipiga, anasema endelea kupiga. Lakini siku ya mwisho alijileta mwenyewe, wala sikumshuhudia. Kiongozi wangu Mama Adelitus ana ushuhuda, alimsumbua sana. Yaani Mama Adelitus alisumbuka sana, lakini siku ya mwisho mpaka naye alishangaa. Tunaamka asubuhi, alisema niandalie maji ya kuoga, nataka kwenda kanisani. Mtoto wake akamuuliza Levita, akasema kanisa la wapi baba? Kama ni Roman sijawahi kuona unaenda. Akasema naenda kanisani kwenu. Akasema unadanganya, maana alikuwa amelewa. Anasema hivyo, lakini alikuwa amelewa, hana hata mia ndani. Lakini nilimshangaa Mungu, hadi bodaboda walishangaa, wakasema Silva unaenda kanisani we cha pombe? Nikasema kama Mungu aliweza kumbadilisha Sauli, na huyu ataweza kumbadilisha.
Kwa hiyo ndani huyu maana kakake ananiambia huyu Anasema yeye ndiye alikuwa anaamulia ugomvi kati ya wawili.
Ndio.
Na wanashuhudia wakiwa wawili wote wanamfahamu vizuri. Sema sasa alikuwa amekonda mishipa mitupu. Leo tunashangaa mashavu yametoka silver. Yaani wale wamesalimu amri kabisa kwa muujiza huu waliouona wao. Anasema walikuwa analala klabuni. Pombe hakuna, ni pombe masaa 24. Alafu mgomvi sasa kwa mke wake. Picha tu jamani, mwanamke kupeleka picha kanisani anampiga. Na mimi ndio nilikuwa naamulia, nasema unampigaje mkeo kwa ajili ya picha? Sasa naenda kukuombea. Lakini baba askofu, nimekubali. Yesu uliye naye ni Yesu wa kweli. Ushuhuda huu nimeusikia mitaani. Shika jirani yako muulize, wewe umesikia nini? Hebu niambie Silva, ilikuwaje?
Asiye baba, ni neema ile ambayo nimeipata kwa kweli. Sababu tangia nafikiri tangia utotoni mimi kuwa nalewa.
Ndio.
Nimepika sana pombe ya kienyeji. Yaani kuanza nyumbani huko kuja huko Karagwe. Nafikiri Karagwe hakuna sehemu ambayo sifahamiki. Na nilikuwa naweka na bili kila baa. Ya mshahara unafika wote naingiza kwenye bili alafu naanza upya. Kwa kweli pombe ya kweli yani ime sana.
Tesa. Imetesa na familia yako.
Sana sana. Na sasa nashangaa kuona wanangu siku moja ananiuliza, hivi baba ulipokuwa kipindi kile na sasa unajionaje? Kwa kweli nilishindwa jinsi ya kumjibu. Nilicheka tu. Kwa kweli pombe sio nzuri.
Hallelujah.
Sio nzuri. Mpaka nyumbani huku walinipa muda wakasema wewe tunakupa wiki. Kaambia mniongezee mwezi. Saa hizi mwaka wa 4.
Huyu wanampa mwezi, leo ni mwaka. Ndivyo na mtu yote unapookoka unavyoambiwa na majirani zako na ndugu zako na mashetani pia. Amina. Wanakwambia wewe utaweza imani wewe. Wewe utaweza vitambaa wewe. Wewe utaweza hilo kanisa la vitambaa. Tunaitwa kanisa la vitambaa. Eri mmetupa jina jema kuliko kutuita kanisa la mawigi. Bora kanisa la vitambaa. Ni heshima kubwa kwetu. Sema amen.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo sasa wanakupa muda kama unavyoona, lakini mwisho wake wanakuona yule umevuka bahari ya Shamu. Yule umevuka bahari ya Shamu. Leo hii amani ipo, wako pamoja, watoto wanashangaa, wamejenga, wana maendeleo, lakini pombe hazikuweza kumletea amani kwa namna yoyote ile. Amina, amina. Haikuweza kumletea amani kwa namna yoyote ile, lakini leo hii sasa Yesu ana amani. Kwa hiyo yasiyowezekana kwa wanadamu,
Mungu anawezekana.
nawe ilete picha yako tarehe 1 2026. Asante mwanangu. Hebu mshike mkeo, mwambie nakupenda mke wangu. Mkumbatie kidogo ya wow. Asante. Twende tuketi, makofi na vigelegele wanapoketi.